Are you hiding anything?
Hebu peana simu.
Mama anataka kupigana. Usiumize nini yeye mguu.
Hebu peana simu.
Ako na simu.
Eh, ndio hii simu.
Yaani unaficha simu baba nani?
Baba Timo, unaweza ukaficha simu. Kuna nini kwa hii simu?
Kuja, tumepata simu.
Baba Timo, na vile ulienda kanisa naona ulibadilika wewe. Utatuambia kweli kwa wapi?
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, tafadhalini msisahau kusubscribe. Yes, at least tuende tukisonganga. I can see we are heading there, and I'm so grateful and I'm so thankful for everything that you guys are doing, for the support and the love, yeah. So guys, today we have our visitors na sisi hapa, na kama kawaida nawapatia nafasi wajiintroduce, watuambie wanaitwa nani na wanatoka wapi na sababu ambayo imewaleta hapa. Yeah, so we start from this side. Sasa unaitwa nani?
Poa. Mi naitwa Mama Timo.
Mama Timo.
Eh, ninaishi pale Langas.
Unaishi wapi Mama Timo? Langas.
Eh.
Okay.
Mm.
Unafanyaga nini?
Mi nauzanga matunda.
Wewe ni fruit vendor?
Eh.
Okay, asante.
Mm.
Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Mi naitwa Evans.
Evans.
Yeah.
Una
Ati Evans. Hakuwa huwezi sema hata Baba Timo.
Okay, Evans.
Yeah.
Unaishi wapi Evans?
Mi sahii naishi hapa juu.
Juu wapi?
Huku juu.
Okay, sawa.
Tunaishingi Langas sisi. Wachana na yeye, sijui ni kwa nini ajielewi.
Sawa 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 Baba Timo. Evans. Okay, sasa madam.
Ni Baba Timo.
Poa, poa.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Dr. Junita.
Junita, daktari.
Yeah, yeah.
Okay, so you are a doctor.
Yeah, I'm a doctor.
Okay, thank you so much. So nataka you tell me.
Ati daktari. Oh.
Yeah, she's a doctor according to what she has said.
Eh. Uh-huh.
Nataka sasa tuliongea na wewe.
Eh.
I want you to tell me shida imekuwa nini? What's the problem?
Shida madam ilikuwa hivi. Bwanangu alisema anaenda kazi Garissa. Vile alienda Garissa, sijui kama alienda kufunga simu, ninapigia Baba Timo simu, achukuangi simu.
Before tuendelee kidogo nikukatize.
Alienda kaa kitu kama miezi 2.
Nataka sasa u-identify them kama nani.
Mm.
Venye sasa unajua tuko hapa sisi watatu, you know I'm the host here.
Mm.
You're the person that I talked to. Huyo ndo nimesikia kidogo ukimwambia jiintroduce kama baba nani.
Ye Baba Timo.
So huyu ni mume wako.
Eh, huyu ni bwanangu.
Na hule ni nani?
Unasikia vile anasema ati ni daktari.
Okay, ati daktari.
Eh, na alafu anajifanya alikuja na yeye. Sasa sijui sasa vile.
Yeah, wamekuja na yeye.
Eh, ati alisema ati ni yeye ndiye alikuwa anamsukuma na wheelchair. Unasikia saa hii ndiye anasema ati ni doctor.
Okay, so we can believe maybe she's a doctor or something according to what she's saying. Now unaweza endelea, asante. At least nimejua ni kina nani tunaongelelea nini.
Ehe.
Aha, ulikuwa unasema?
Wakati alienda kazi Garissa, alienda akakaa sana. Na vile nilimpigia simu hakuwa anachukua, hakuwa anachukua. Nimejaribu kuulizia kina baba, kina mother-in-law sasa kama amewapigia simu. Anasema yeye hajapiga simu yeyote. Na sijui sasa kama hao wananificha ama kunaenda aje. Sasa nikastukia mtu analetwa na wheelchair.
So hamjaongea for very long time ama?
Wakati hajaletwa na wheelchair alinipigia simu last week. Ati akaniambia alipata accident. Nikamwambia unawezaje ukapata accident na uko mbali hivyo na huwezi ukaniambia. Hata mi mwenyewe ningekuja mpaka wapi? Mpaka Garissa.
Hukumuona.
Na hujapigia hata mtu wa nyumbani simu.
Watu wa nyumbani hawajui kama ni mgonjwa.
Hawajui. Eh.
So ni ile tu wewe tu peke yako ndo aliambia amepata accident.
Eh, amepata accident. Sasa vile aliniambia hivyo nikaenda nikaambiana kama wamepigiwa simu. Kina mama sasa kama wamepigiwa simu. Shosho akina Timo. Eh.
Okay.
Eh.
Evans, acha nikuite tu kwa jina lako.
Yes.
Huyu hapa ni mke wako?
Huyu ni mke wangu, Mama Timo.
Mama Timo.
Eh.
Na according to how you've seen her, amekuja kusema unafanya kazi Garissa na ya kwamba huku ulimwambia uko mgonjwa, lakini hata familia hujamueleza. Familia yako kuambia kama uko mgonjwa ama umepata ajali ama nini. Kweli uongo?
Mimi nilipata accident hata mnaona niko kwa kiti. Na nikiwa mgonjwa singeweza kuongea na simu.
Hata daktari hapa ndiye amenishanishughulikia.
Lakini sasa madam si angepiga simu, angekuwa anapiga simu, lakini alipiga simu kama imekuwa too late, nampigianga simu achukuangi simu zangu.
Si alikupigia wewe? Okay, aha.
Sasa nilikuwa mgonjwa singeweza kuongea na simu. Na Mama Timo nayo naona amekasirika. Huyu ni daktari.
Yes, siwezi kosa kukasirika.
Huyu ni daktari wangu Mama Timo.
Yes, siwezi kosa kukasirika.
Sasa siku baya nimekaa
Juu sababu uko na watoto na alafu hata uniulizange tunaendelea aje na watoto.
mimi ni mgonjwa.
We ni mgonjwa aje? Mtu anapiganga simu.
Tayari niko kwa wheelchair. Nilikuwa hospitali
Simu ziko.
Mama Timo. Nilikuwa hospitali hata niko kwa wheelchair.
Lakini si unakuanga unashika namba yangu kwa kichwa yako. Mbona hukunipigia? Hata kama ungeomba mtu simu,
Labda uliongea na daktari.
Excuse Mama Timo, ona huyu Evans nilimpata
nini ni excuse nini ungemwambia? Hata nikwambie madam.
Acha tueleze.
akiwa amekalia wheelchair, alikuwa mgonjwa. Mi ndo mwenyewe nilikuwa namtibu polepole, akasema aje, akikupigia simu maybe unaweza kuwa na mawazo mingi, acha nimtibu apone kwanza.
Ndo akuje kwa bibi.
Hapana, lakini madam ungemwambia apigie familia yake kwanza simu.
Hey, angekupigia simu kwanza. Hapana, yeye mwenyewe alikataa.
Ako na watoto, ako na watoto wawili.
Of course ako na watoto.
Pia hapo ni kweli Mama Timo venye anasema, kwa sababu alisema alikupigia wewe, lakini before apate ajali, alipata ajali akakosa kupiga, akapiga after.
Lakini before hata apige simu nilikuwa nimepiga simu mingi sana.
Anakosa kuchukua na ajaambia hata familia, lakini wewe alikupigia.
Anakosa kuchukua. Atatuambia, alinipigia kama imekuwa too late, sasa ndiye analetwa na wheelchair.
It's not too late, si bado unaona ako hai. Sasa kama angekuwa hai.
Ako hai lakini angekuwa ametuambia ndio tuende hadi Garissa.
Sasa unasikia bibi yako shida yake ni gani?
Shida yake Mama Timo naona ako na haraka mingi. Juu Garissa nimekaa mwezi 2. Mimi nimepata accident. Singeweza kuongea.
Lakini ungepiga simu Baba Timo.
Sasa saa hii amekasirika na Timo najua wako sawa. Ama ni aje Mama Timo?
Wako sawa lakini wanaulizanga baba alienda wapi. Ningeambia nini watoto? Unajua watoto lazima waulize baba, lazima waongee na baba yao. Ningeambia aje?
Na ukiuliza daktari anaweza kuambia hali nilikuwa.
Daktari, unaweza tuelezea the situation yenye ulimpata in?
Hey, alikuwa ameumia mguu. Nimeshinda nikimshughulikia, mimi ndo nilikuwa namlinda.
Ilikuwa tu miguu peke yake.
Alikuwa ameumia mguu sana, hata
Si hata simu angepiga.
hapana, alisema hawezi piga simu nyumbani. Alisema nimshughulikie kwanza hadi apone.
Kwa nini?
So now that's why mimi nimekuwa nikimshughulikia. Akaniambia hawezi piga simu kuambia ati mama watoto ameumia.
Lakini hiyo sijafurahia mimi. Hata kidogo sijafurahia.
Na wazazi wake wa nani wanasema nini?
Sijafurahia wakati yenye nilimwambia wazazi sasa jana ati Timo nani baba Timo alipata accident, hata wao wanashangaa.
Hawajajua hii mambo.
Akaniambia sasa ndiye atapiga simu, atapigia wazazi. Nikamwambia hata mimi nimejaribu kumpigia mara mingi achukuangi simu zangu.
Na huu mume wako umeoana kwa muda upi?
Tumekaa miaka 5.
Mumeoana for 5 years. Na wewe umemtibu for how long?
Ni mwezi moja.
1 month. Oh, okay.
Nikimpata.
So ulimpata bado akiwa kwa wheelchair.
Nilimpata akiwa kwa wheelchair.
Okay.
Wheelchair wapi sasa?
Hapo Garissa tu.
So Baba Timo, Baba Timo, ajali, oh, pole sana, cha kwanza nikwambie pole kwa ajali, lakini cha muhimu ni eti uko uhai, si ndio?
Yeah. Kabisa.
So umesikia bibi yako ako na malalamishi mingi, na malalamishi zake ni eti hukuchukua simu, ulimwambia when it's too late and she's not even believing this one is a doctor. Unasikia venye anamuongelesha.
Huyu si daktari, atuambie.
Ni daktari kulingana na venye ametuambia yeye ni daktari.
Atuambie. Mi atuambie. Sasa ukakalisha naye 1 month na upige simu, si ungemwambia pigia bibi yako simu ama huko unajua ako na familia.
Hapana, mi sikuenda kuulizia mambo na familia yake.
Mtu anaulizanga familia yako, anajua uko mgonjwa.
Unajua, yeye alinipea maamuzi hivi, ni mtibu apone. Hakutaka kujulisha familia yake kwanza.
Akipona
Alafu akipona.
na wakati sasa umemleta na wheelchair ulikuwa unaleta wapi?
Si maybe angerudi nyumbani.
Hapana, angerudi wapi? Ungemwambia uko na familia, mtu anaulizanga uko na familia.
Sasa unajua huyu si mwenye makosa, mwenye makosa ni huyu mwenye ako hapa.
Ungemwambia nurse uko na familia.
Anajua tayari daktari amejua niko na Mama Timo. Daktari anajua Mama Timo anakujua. Sasa Mama Timo usione ati niko na daktari ama kuna uhusiano. Labda inaweza kuwa lakini usifikirie.
Unajua Mimi mawazo yangu hainidanganyangi hata kidogo. Tu sababu wakati yenye ulienda nikakupigia simu mpaka huku unachukua simu zangu. Na unajua mwanaume akipigiwa simu kuna kakitu mahali.
Sasa unaona daktari ni nani?
Yeah?
Unaona huyu daktari ni nani?
Kuna kitu yenye labda pengine unaficha. Utuambie ukweli.
Hapana madam, Mama Timo huyu hafichi kitu. Mimi daktari wake.
Afichi, unamjua?
Hapana, simjui of course.
Unamjuanga? Eh.
But I'm a doctor.
Unajua sasa tumekaa naye miaka ngapi? Nimesema miaka ngapi? 5. Unajua ngapi? 5. Utuambie.
Mama Timo, daktari amenitibu, hata wewe ungeweza kunitibu hivyo.
Alikuwa ni what's the okay difference ni eti yeye ni professional na Mama Timo si professional ama?
Amenitibu hadi karibu sahii niko sawa Mama Timo.
Amekutibu.
Ambayo inafaa hata upigie daktari asante mingi sana.
Hapana. Daktari alikosea tu sababu angekuambia pigia bibi yako simu, pigia, anipigie mimi mwenyewe. Sasa hata watoto wakikupata saa hii kwa wheelchair watasema ulikuwa wapi?
So unataka kusema utembeagi?
Mimi sitembeangi.
Unaishi kwa wheelchair?
Mwezi 2 sijatembea.
Na daktari, okay, daktari hali yake iko aje?
Hali yake bado hajapona vile, huwa anaendelea kumtibu, anaendelea kutumia shindano na dawa.
Okay, pole sana, utapona, utapona. So Mama Timo, mimi sielewi, ama acha niseme nimeelewa ile kile kenye kimekukasirisha. Bwana yako ndio huyu amekuja.
Nakasirika sana.
Na amekuja na wheelchair. So right now, 'cause you're saying okay, you wanted your husband. Here he is. Utamchukua mwende nyumbani?
Nitamchukua juu ni baba watoto wangu.
Okay.
Juu sina bwana mwingine.
Okay. So from here, cut kidogo, eka pause. So juu sasa bwana yako ako hapa, si utaenda na yeye sasa, hata utampenda tu hivyo venye yako kwa wheelchair.
Nitapenda juu sababu ni baba watoto wangu.
Okay.
Nitaenda, kwani ni nini?
Mimi siendi na wewe mahali.
Mi naenda na wewe, kwani unataka kurudi na huyu?
Mimi siendi na wewe mahali.
Kwa nini uendi na bibi yako?
Ah, siendi na Mama Timo.
Kwani utarudi na huyu?
Mimi siendi na Si wewe ni bibi?
Utuambie, nimesema utuambie huyu ni nani?
Si wewe ni bibi? Wewe ni bibi. Sawa, siendi na wewe.
Mbona unataka kukaa na
Kwa nini
Naenda na daktari.
bwanake?
utuambie huyu ni nani?
Naenda na daktari.
Utuambie. Utuambie huyu ni nani?
Mimi naenda na daktari. Siendi na Mama Timo.
Daktari, wacha ataenda na daktari aje.
Unaendaje na daktari na bibi yako ako hapa?
Mimi siendi na wewe.
Utaenda aje na daktari? Baba Timo, tutaenda nyumbani.
Mimi siendi na wewe.
Saa hii tutaenda home.
Mimi siendi na Mama Timo.
Tutaenda home saa hii.
Na sababu ya wewe kutotaka kuenda na yeye ni gani?
Naenda na daktari.
Utaenda aje na daktari?
Kwa nini?
Mimi naenda na daktari.
Aje. Utaenda aje na daktari?
Daktari anaenda kunitibu.
Hapana. Si umefika nyumbani, utaenda utarudi tena Garissa.
Na njia gani?
Hapana, siendi na Mama Timo.
Umesikia vile anasema?
Sasa nataka uambie Mama Timo sababu yenye hutaki kuenda na yeye ni gani?
Utuambie ni nini?
Hata nitibu.
Oh, so ukiwa na
Uta
Atakutibu aje?
huyu,
nitibu.
Sasa ukiwa na huyu ndiye atakutibu.
huyu ndo atakutibu.
Huyu atanitibu.
Utuambie huyu ni nani? Baba Timo utuambie.
Daktari. Si umemwambia we ni nani?
Daktari aje? Sasa unasema unataka kurudi na daktari, unataka kurudi aje na daktari?
Nimekwambia ni daktari. Kwani uelewi? Unataka uambiwe mara ngapi?
Ai, mimi nimesema kwani bwanangu ataenda na wewe aje?
Si yeye ndiye ameamua, anaenda na mimi.
Hapana, hapana. Mimi nitaenda na bwanangu saa hii. Wacha vile anasema ati ataenda na wewe. Utuambie wewe ni nani?
Mimi ni daktari.
Utuambie wewe ni nani?
Unajua msichana, kuna venye kidogo unatuchanga. Okay, we ni daktari wake.
Nikaa utatuchanganya wewe.
Uko na nini wewe, uko na evidence we ni daktari wake, uko na makaratasi?
Uko na makaratasi?
Sina of course, but I'm a doctor.
Unawezaje ukakuja shururururu ati wewe ni daktari? Tutajua aje wewe ni daktari?
Mimi nilimpata akiwa hali mbaya.
Unajua lazima ukuwe uko na papers. Ulimpata wapi kwanza?
Lakini si umefikisha kwake. Tutaenda na yeye saa hii. Na wache kusema tunaenda na daktari. Baba Timo tunaenda nyumbani.
Sawa, yeye ndiye ataamua basi.
Watoto wanakungoja nyumbani.
Mimi siendi na wewe. Siendi na Mama Timo mahali.
Tutaenda, wacha kusema vile tunaenda na wewe saa hii.
Mimi siendi na wewe.
Nyumbani tunaenda.
Hakuna mahali tunaenda na Mama Timo.
Tunaenda nyumbani saa hii.
Mama Timo, ukienda na Baba Timo utamtibu venye daktari anamtibu kulingana na venye.
Eh? Si nitamtibu.
Si unaona mimi sioni any difference hapa.
Si anasema tu dawa, ni dawa tu peke yake.
Utawezana na yeye. Unajua venye alikuwa
Si ni mume wake?
Nitawezana.
utamweza?
Nitamweza, ni bwanangu nitamweza. Wacha kusema tuende nyumbani, tunaenda saa hii nyumbani.
Mimi sitaki Mama Timo.
Kwa nini? Okay, sawa. Daktari anakutibu.
Kwa nini utaki? Na niko
Then mbona hutaki?
Daktari ndiye ananitibu.
na watoto wako.
Sitaki Mama Timo.
Niko na watoto wako, tutaenda. Tutaenda hata kama vile unasema unaenda na tuambie wewe ni nani?
Mimi
Wewe utuambie wewe ni nani?
Madam.
Daktari.
Madam, your relationship with this man here, that's what we want to understand.
Na ati na Baba Timo.
Okay, unasema ni daktari but kuna vile inakaa kidogo, ina raise attention kidogo, unasema oh ni daktari. Mbona yeye ana okay, you're not the only doctor. How about tuseme wewe urudi tu Garissa, yeye atafutiwe daktari mwingine huku, utakubali na ukae na mke wako?
Hapana. Sikai na mke wangu, nafanya kazi sahi Garissa.
Unafanyaje kazi na uko kiwete?
Kuna daktari huku.
Sahi nafanya kazi Garissa, naenda na daktari huko.
Kuna daktari huku, unawezaje ukaenda ukarudi tena Garissa?
Garissa.
Si yeye daktari peke yake anaweza kutibu.
Kuna madaktari wengi, hata ninajuana na mwingine pale.
Utamtafutia.
Nitamtafutia Dr. Maina. Umesikia? Utaenda na
Sasa yeye ndiye anaamua anaenda na nani.
Hapana.
Mimi naenda na daktari Garissa.
Mbona unakwamia hapa?
Sasa na wewe utasema, na wewe utasema wewe ni nani? Wewe ni daktari kweli?
Siendi na Mama Timo.
Mbona
Mama Timo.
Kuna daktari Maina.
unakwamia pale? Mbona unakwamia hapa?
Mbona unakwamia huko?
Kama unakataa mimi si daktari wake, mimi ni nani kwake?
Sasa hatujui, labda utuambie.
Sasa hatujui beyond that. Unajua umekuja na yeye.
So nataka nikwambie mimi ni sweetheart wake basi.
Are you?
Sikumaanisha sasa ni hivyo, juu sababu anakuamilia anataka kurudi na hapa amefika ni kwake.
Mbona mnasmailiana hivyo wewe na daktari wako?
Mbona mnasmailiana? Mbona una smile? Una smile kwa nini?
Unajua hii ni kukosea bibi ya wenyewe heshima. Mbona mnasmailiana?
Mbona unasmailia huyu msichana na unasema ni daktari?
Unataka nikasirike na daktari?
Huyu si daktari huyu.
Unataka nikasirike na daktari?
Huyu ama nimchape? Najua hata nitakuchapa.
Unataka nikasirike? Mimi ni mgonjwa. Mimi ukinichapa sasa hii naweza kufa bila maneno.
Nitamchapa huyu. Nitamchapa huyu. Huyu.
Kaa chini.
Hata sitaki kujua kama uko kwa wheelchair.
Kaa chini, kaa chini.
Na tutaenda nyumbani saa hii.
Hakuna mahali na. Si unaona kisirani zako? Mimi narudi na daktari Garissa.
Nimeanza. Lakini tunaenda saa hii nyumbani. Saa hii. Daktari tutaenda saa hii.
Umesema sawa sawa, acha tuamini basi huyu ni daktari wako, si ndio? Venye tu umesema ni daktari wako.
Ni daktari.
Nikamuuliza ako na hizo papers. Do you have the papers with you? You don't?
Yeah.
You don't have the papers?
Yes.
Why?
Why?
Sasa na unasema wewe ni
But I'm a doctor.
Okay, yes, you are a doctor.
daktari, daktari aje?
By saying you are a doctor.
Eh?
But do you have the papers?
Huyu si daktari madam, huyu si daktari huyu.
No, I don't have it.
Huyu si daktari.
Okay. Sawa, acha nielewe kitu ingine hapa. Baba Timo, ulipata ajali lini?
Nilipata ajali mwezi 2 hiyo imepita.
Iliyopita. Ajali ni kuanguka, kugongwa na gari, pikipiki, kutoka ni haujatueleza hata ni ajali gani?
Ama ulikuwa umelewa? Ulikuwa umelewa? Huku umetuambia vizuri ulikuwa umelewa.
Nilipata ajali kwa barabara.
Anakunywaga.
Sometimes anakunywanga, atuambie ukweli.
Sasa ungetuambia okay, sawa. Alafu daktari mlipatana vipi na huu daktari wako?
Na huyu daktari.
Huyu daktari wangu nilipatana na yeye kwa OC. Nikiwa nimeenda kuti yeye mwenyewe, si ndio hiyo?
OC aje? Kwanza si kulikuwa na madaktari wengine.
Sasa huyu hadi madaktari wakanipea, enda na huyu atakuwa na kutibu.
Aje sasa alikuwa anakuja mahali penye ulikuwa unaishi.
Wewe mbona huku kuja mahali nilikuwa?
Lakini mbona nilikupigia simu huku hukuchukua simu yangu?
Mbona huku ni kwani ulijua wewe ulijua nilienda wapi?
Mbona huku unachukua simu?
Wewe ulijua nilienda.
Uliniambia ulinaenda Garissa kazi.
Alafu
Na mbona wakati ulikuwa Garissa huku niambia umepata ajali? Si ningekuja mimi mwenyewe kama Mama Timo na watoto tukuangalie hosi.
daktari alinipea daktari mwenzake
Hapana, hiyo
So kuna kazi ingine unafanyanga other than kumsukuma ama uko na wewe tu uko kazi yake
na ndio huyu.
yeye mwenyewe atusukumange.
yako ni yake peke yake?
Ni kumshughulikia tu, kumpea dawa, vitu kama hizo by time, kumsukuma hivyo.
Si ako na si no, nadhani anaweza sukuma hivi hivi na mkono hapa ama
Huwa namsaidia tu.
sometimes.
Eh.
Oh, okay.
Kumsukuma. Si hata mimi nitamsukuma mpaka kwa nyumba saa hii.
Eh. So unajua mi nilipewa niende na yeye.
Mama Timo hawezi fanya, hawezi nisukuma.
Kwa nini?
Mimi
Mama Timo hawezi nisukuma.
Si ako na mguu na ako na mkono.
wacha mimi nijaribu saa hii nimsukume. Hebu tokeni chini yetu.
Ah, utaniangusha.
Unataka kwenda naye wapi?
Ah, utaniangusha.
Tunaenda kwa nyumba.
Excuse Mama Timo, please.
Hebu kungojea kwanza.
Ah, ni mgonjwa, ni mgonjwa.
Ni
Utaniangusha.
Ni mgonjwa.
mgonjwa aje, si nitamsukuma tu mpaka kwa
Ah, ah. Ah, ah.
Hapana, mwache apate nafuu ndio
nyumba.
Ah, ah, ah.
utamsukuma.
Nitamsukuma aje, si umefikisha kwake.
Hiyo ni kazi ya daktari.
Ni sawa.
Asa atakufikisha kwake.
Hiyo ni kazi ya daktari.
Atakufikisha kwa kwetu.
Atanifikisha.
Si atanipea direction.
Hiyo ni kazi ya daktari, Mama Timo.
Hey.
Mimi nataka tuende na yeye saa hii. We
Hapana, achana na yeye apate nafuu. Wacha kusumbua mgonjwa.
apate nafuu aje.
Wacha kusumbua mgonjwa, Mama Timo.
We apate nafuu aje.
Si umesikia kenye anasema?
Na wewe sasa ndio utatuambia we ni nani.
Si umesikia kenye anasema?
Hebu toka.
Sawa, mi ni daktari. Kaa chini kidogo.
We ni daktari aje.
Hebu ngoja kwanza. Hii miguu kwani haiwezi pona? Hebu nione hii miguu. Hii miguu si imepona?
Haijapona bado vizuri.
Hii miguu imepona. Si ni miguu tu peke yake?
Ni mguu but haijapona vizuri.
Tutaenda naye saa hii.
Na sasa unameza madawa ama ni hiyo tu peke yake kumdunga sindano ama ni anything else?
Nampea painkiller na sindano.
Si utaeleza bibi yake basi alafu from there.
Si mimi nimesema
Anini?
Sawa, mi naweza kueleza.
Daktari Maina ndiye ataesana na yeye.
But ka Evans hatakubali.
Na utaacha tu makaratasi yenye anakuanga anapewa cha.
Mimi siwezi kubali daktari aende aniache.
Kwa nini kwani mtaishi na yeye? That's my question. Are you going to live with her?
Hebu uliza hivyo.
Tunaweza ishi. Kwani kuna shida Mama Timo?
Kumaanisha sasa unipende Baba Timo ama?
Mama Timo, si tunaweza ishi hadi na daktari, kuna shida?
Tunaweza ishi aje watatu?
Kwani watu huwa waishi hosi?
Eh?
Watu huwa kai hosi?
Tunaweza ishi aje watatu watu wawili kwa nyumba moja? Hatuwezi. Mimi siwezi itikia hata kama.
Hey, Mama Timo, Baba Timo.
Mimi siwezi. Siwezi.
Na mnajua mnajokia huyu mama sana. Wewe kwanza unasema mbele ya huyu daktari wako ati muishi pamoja. Mnaishije pamoja kwa nyumba moja?
Maboya tunaweza ishi aje pamoja?
Si you just look for another doctor basi.
Na wewe hata kwanza uongee.
Si ni daktari kama ama Mama Timo kama anataka tuchukue daktari tuende na yeye kwetu.
Daktari aje?
Mbona usitafutiwe daktari mwingine? Hiyo ndio swali.
Na nini nimemsema Daktari Maina ndiye ako na hataki kusikia. Si unajua Daktari Maina?
Siwezi enda na daktari Maina. Niko na daktari hapa, kwa nini tutafute Maina?
Huyu ndiye anaenda mbali. Huyu anaenda mbali. Si ametoka Garissa?
Hapana.
Si umetoka Garissa wewe?
Eh.
Wewe unajiita daktari.
Kwani mi ni nini?
Eh?
Ni nini?
Lakini sasa umeacha kazi ingine.
Hapana, saa mi nilipewa na daktari mkubwa niende nikamshughulikia hadi apone.
Lakini sasa utaambia kuna daktari mwingine mwenye nimeachia makaratasi atakuwa
Yeah.
So unajua mi siwezi acha kazi yangu nimepewa.
anapewa hivi na hivi.
Sio lazima mtu akikuvuta kazi si amekuvuta, kwani lazima ujisindilie kwa kazi ya wenyewe?
Si lazima. Si lazima wenyewe.
Sasa nani amenivuta au Mama Timo?
Si anaweza sema akuvute.
Alafu sasa
Hapana.
Mama Timo si mgonjwa.
madaktari.
Mimi ndio mgonjwa.
Na alafu daktari atakuwa anakuja asubuhi na masaa ya jioni kuangalia. Si ni dressing imebaki tu peke yake, hata dressing mimi mwenyewe naweza fanya. Si ni kuosha tu miguu na kuweka dawa.
Okay, sawa.
Na kama ni kumdunga, Daktari Maina atakuja kumdunga.
Daktari, sasa tunataka kujua ile okay, is a doctor doctor relationship hiyo yenye mnasema, but pia tunaangalianga kwa undani. At least pia huu mama si mnasikia pia anasema nini? Aamini wewe ni daktari.
Mimi sikuamini, simuamini.
Hakuamini na wewe unasema wewe ni daktari. Baba Timo hapa anakudefend na hata anasema hataki kwenda na bibi yako, hataki kwenda na bibi yake, anataka kwenda na wewe.
Wewe ni daktari, ati tuende mpaka kwetu, tutaenda aje?
Hapo probably there is something fishy going on. But you people mna act very cool. By the way, umenotice hawa watu hata hawana, mna act very cool.
Kwanza vile mnaangaliana mnasmailiana.
So mimi mtanipata hizi simu zenu.
Sijui ni nini wanawacha kunismailia.
Wacha hasira.
Niache hasira aje?
Kuna hasira gani?
Si uamini unanijua mama Timo, unajua kama mimi Mama Timo. Si unanijua Baba Timo?
Mama Timo, huoni niko mgonjwa?
Hapana, si nimekuambia umepona.
Hauna huruma.
Eh?
Wewe huna huruma kabisa.
Nakuanga na huruma sana. Na ninakupenda juu wewe ni baba watoto wangu.
Hapana. Mimi sikupendi juu huna huruma. Wewe huoni niko
Unataka akuhurumie?
Mimi sasa unahurumia aje?
anafaa nihurumie, hata inafaa anakaribisha daktari.
Kwani daktari anakuhurumia aje?
Si ati anakemea daktari.
Amkaribishe kwa boma ama?
Amkaribishe kwa boma. Hata mnampikia chai, amefanya kazi muhimu.
Lakini si umesema amepona na amekufikisha kwako, sasa kazi yake imeisha, arudi kwake.
Haijaisha.
Hajapona vizuri bado. Si unaona bado ako kwa wheelchair ama uoni?
Anafaa arudi, unafaa urudi madam.
Wewe Mama Timo, ulinijua kama niko kwa wheelchair?
Kama wewe umesema wewe ni daktari, unafaa urudi. Unafaa urudi huko.
Mi ndo nilimpata kwa wheelchair.
Lakini yeye amekukubali hata ukiwa kwa wheelchair. Wote actually wamekukubali. Huyu hata anasema hana shida. The same case na huyu venye tu anasema hana shida.
Mimi sina shida, nimesema nitaenda nimtibu vizuri.
Huyu alinijua kama niko kwa wheelchair. Wewe ulinijua kama natembea hivi.
Lakini si utarudi kutembea, kwani utaishi kwa wheelchair?
Na mguu zako mbili.
Kwani huyu madam ako na nini?
Huwezi jua. Daktari, nitapona.
Utapona tu, atapona.
Kwani umependa akiwa kwa wheelchair? Si atapona?
Eh, mi nampenda. Mbona nisimpenda akiwa kwa wheelchair?
Unapenda aje?
Unampenda?
Unapenda kwa nini?
Eh, nampenda.
Unampenda?
Eh, nampenda.
Ala.
Ngoja, ngoja. Msichana ni nini Mama Timo? Si mtaumiza huyu nani?
Hebu toka, toka, toka. Toka.
Nampenda.
Ngoja, ngoja, msipigane Mama Timo, si ungoje basi. Si sasa hata mtavunja huyu mwenye ako kwa wheelchair.
Toka, toka.
Wewe msichana, mbona unasema unapenda bwana bibi ya wenyewe?
Unapenda bwanangu.
Nampenda.
Unapenda bwanangu.
Wachana, utaumizwa wewe nani uko kwa wheelchair.
Wewe wachana yeye aumie.
Wacheni kupigana jamani, wacheni vita, wacheni vita tafadhali. Na daktari, usi wewe ni professional doctor, mbona unapigana?
Si ni Mama Timo ameanzisha vita.
Unasemaje unapenda bwana yako?
Kupenda mtu imaanishi na text za upendo.
We.
Keti chini.
Utaachana na bwanangu wewe.
Kwani usikia niko na yeye?
Utaachana na bwanangu, tunampenda.
Eh, kuna upendo wa agape.
Hebu keti tafadhali.
Kuna upendo wa agape.
Ati kuna upendo wa We. Utaachana na bwanangu.
Kwani unajua upendo gani?
Utaachana na bwanangu. Unasikia? Utaachana na yeye. Na wewe nyamaza.
Sitamwacha. Sitamwacha.
Hebu ngoja.
Na wewe nyamaza.
Ngoja, ngoja. Ngojeni, ngojeni.
Sitamwacha.
Ngojeni, ngojeni.
Na wewe nyamaza.
Ngojeni, ngojeni.
Ngojeni.
Wewe daktari. So mi nataka unisaidie simu yako na wewe pia unisaidie simu yako right now. And it's not like we are going to invade your privacy or something. All we need is a little information kutoka kwa simu yako, si ndio? Yes, bring your phone.
Acha nikuwekee password because I'm not hiding anything.
Yeah, thank you so much for cooperating. Pia wewe Baba Timo, ningeomba sana unisaidie simu yako.
Mimi sina simu kwa sasa.
Wewe hebu toa simu.
Ati una simu?
Sina simu.
Hebu toa simu.
Ulimpigia na simu gani?
Ako na simu.
Sina simu.
Anakudanganya ako na simu.
Wewe, sina simu mimi. Mimi siwapei simu yangu.
Sasa unaenda wapi na wheelchair?
Unataka kwenda wapi na wheelchair?
Siwapei simu yangu. Siwapei.
Si unasema unaumwa na miguu, hebu peana simu.
Tusaidie simu yako. Huyu msichana amepeana juu hata hakuna kitu mnaficha nyinyi.
Peana simu.
Siku hakuna kitu mnaficha. Are you hiding anything?
Hebu peana simu.
Mama anataka kupigana. Usiumize nini yeye mguu.
Hebu peana simu.
Ako na simu.
Eh, ndio hii simu.
Yaani unaficha simu baba nani?
Baba Timo, unaweza ukaficha simu.